Huku matayarisho kwa ajili ya kumpumzisha aliyekuwa seneta wa Baringo William Cheptumo yakiendelea, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewaongoza wabunge katika kumwomboleza seneta huyo nyumbani kwake jijini Nairobi. Akizungumza baada ya kutangamana na familia ya marehemu Cheptumo, Wetangula amesema taifa limempoteza kiongozi aliyekuwa mnyenyekevu na aliyejitolea kwa hali na mali kupigania maslahi si tu ya wenyeji wa Baringo bali wa Kenya kwa ujumla.
Fellow Kenyans, we have come here as Parliamentary Service Commission and National Assembly to the house of our departed colleague, the Honorable Cheptumo, Senator for Baringo and former Member of Parliament for Baringo North. We have worked with the Honorable Cheptumo for years, and we have come to condole with his family. We are here with his widow and children and members of parliament who accompanied me.
Wetangula ambaye hapo jana aliongoza baadhi ya wabunge nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi, amesema ilikuwa vigumu kwa wabunge kukiri kwamba seneta huyo alikuwa ameaga, kwani alifariki siku moja tu kabla ya mbunge wa Malava kuaga.
This week has been a disaster for Parliament, with a dark cloud hanging over us following a departure in quick succession of two members of Parliament, the member for Malava and the senator for Baringo.
Seneta Cheptumo aliyekuwa wakili alihudumu kwa mihula mitatu kama mbunge wa Baringo Kaskazini kabla ya kuchaguliwa kama seneta wa Baringo mwaka wa 2022. Wakati akihudumu bungeni, alikuwa mwenyekiti wa kamati mbalimbali za bunge kama vile kamati ya sheria ambayo ina jukumu kubwa katika kuboresha sheria za kitaifa.
The Honorable Cheptumo served in the National Assembly for 3 terms, distinguishing himself as a legislator who paid sufficient attention to detail. He chaired the committees of delegated legislation, he chaired JLAC, and as a lawyer, he had a lot of time to read on behalf of others and advise them on how to add value to legislative proposals.
Wetangula vilevile amekumbuka jinsi alivyofanya kazi na Cheptumo katika serikali ya hayati Rais Mwai Kibaki, ambapo alikuwa nguzo kuu katika marekebisho ya katiba ya mwaka wa 2010.
I also recall we served in the government of Mzee Mwai Kibaki when I was foreign minister. The Honorable Cheptumo was the assistant minister for Justice and Legal Affairs, a ministry that was then headed by the late Mutula Kilonzo. And during the rundown to the Constitution 2010, we worked very closely as the lawyers in the House.
Seneta huyo atazikwa nyumbani kwake eneo la Bartabwa, kaunti ya Baringo, tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu. Mary Kyalo, Undugu TV.